Miongoni mwa michezo ambayo imekuwa na maneno mengi sana ni mchezo wa Simba dhidi ya KMC ambao umepigwa kunako uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Mara baada ya kumalizika, kila mtu alikuwa akizungumza la kwake, lakini baadhi ya watu pia wakilalamika kuhusiana na penalty ambayo Simba waliweza kuipata kunako mchezo huo ambayo ilipigwa na Meddie Kagere ambayo ilifungwa na kuweza pia kuwafanya Simba kuondoka na alama tatu kwenye pambano hilo. Imekuwa na mjadala mkubwa sana. Sasa tukajaribu kufahamu kwa upande wa Kino Boys, nazungumzia KMC, vijana wa manispaa Kinondoni, wao kwa kiasi kikubwa wanaizungumziaje penalti hiyo, ambao uongozi wa KMC umesema kuwa maamuzi ya penalti yaliyotolewa na kwenye mchezo huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara Disemba 16 hayapo mikononi mwao, kwa kuwa hiyo sio kazi yao, na wao walichokuwa wakifanya ni kucheza mpira na kuhakikisha kwamba wangepata matokeo. Lakini kwa upande mwingine wanasema wakati ikiyeyusha point 3 na kufunga bao 1-0 dhidi ya Simba, bao hilo lililopatikana kwa mkwaju penalti dakika ya 73 mara baada pia ya mwamuzi wa kati Eli Sasi kutafasiri kwamba mchezo ama mchezaji wa KMC aliinua mpira huo ama aliunao mpira huo ndani ya 18 na mwisho wa siku kuita kati, licha ya kwamba tukio hilo lilikuwa na utata wa kuamua kwa maana ya jinsi na namna ambavyo tukio liliweza kutokea, lakini mwisho wa siku ndio hiyo alama tatu, Simba wanafikisha alama 32 kunako msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo 14 na sasa wanaelekea zao Zimbabwe tayari kwa mchezo dhidi yao na FC Platinum siku ya Jumatano ya tarehe 23, siku mbili kabla ya sikukuu ya Krismasi ambayo inasubiriwa pia. Lakini bao la ushindi lilofungwa na Meddie Kagere dakika 77 na kufanya pia timu hiyo kufikisha jumla ya alama 32 ikiwa ni nafasi ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa ni tofauti pia ya alama 5 dhidi ya vinara wanaongoza, anazungumzia Young Dar es Salaam Africans ambao pia wanakipiga dhidi ya Dodoma Jiji kunako uwanja Sheikh Amri Abeid Stadium Kaluta kesho kunako jiji la Arusha, mkoa wa Arusha pia, na ni moja pambano ambalo pia Dodoma wanasema wanaweza wakafanya vizuri. Lakini yote kwa yote ni kwamba ukitazama kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, kata anazungumza kwa upande wa KMC kwa maana ya matokeo hayo, ambaye ni atulizungumza na Salehe mwenyewe ambaye ni pamoja na Habib Kondo, kocha msaidizi wa KMC, ambaye pia ameeleza moja kwa moja kuhusu swala hilo, na anasema kuhusu maamuzi ya ndani ya uwanja hilo, benchi la ufundi hatujui, sisi kazi yetu ni kufundisha tu timu ili ipate matokeo, ndicho ambacho tunakifanya wakati wote. Na kuhusu alama tatu ambazo tumepokwa kwa maana kama penalti ilitolewa wao, hiyo haiwahusu. Ninachojua mimi ni kwamba wachezaji wetu walipambana katika kusaka matokeo na tumepoteza, hakuna cha kubadilisha zaidi ya mipango kwenye mechi zetu zijazo. Tukio hilo lilichukua dakika 4 kwa wachezaji wa KMC kuwa kwenye ubishani wa mwamuzi, kwa kuwa pia hawakubaliani na kilio hicho, lakini mwisho wa siku ilibidi kuweza kukubaliana na matokeo hayo, kitu ambacho pia kilimpa mwamuzi room ama uwanja kuweza kuamua kufanya kile ambacho alikifanya kwa maana ya maamuzi yake ambayo alikwenda kuyafanya kunako kile ambacho kilikuwa kikitajwa kwa maana kutazamiwa zaidi mara baada ya kuweza kuamuriwa kwamba liwe tuta ama penalty mara baada ya kila mmoja kwa maana ya wachezaji wa KMC kuweza kulalamika kwa muda mrefu sana, lakini mwisho wa siku hayo ndio yalikuwa maamuzi ya mwamuzi ambaye mwisho wa siku naye pia alibidi kuweza kusubiri ile sekeseke kwa maana ya vuta ni kuvute, makelele ya hapa na pale, lakini mwisho wa siku kauli ikawa ni moja tu ya ile ile kwamba hii ni penalty, na ikapigwa dakika 77 kutoka dakika ya 73 ambako ilichezwa, lakini mwisho wa siku ikatengwa na kuweza kuwa sehemu hiyo. Lakini yote kwa yote ndivyo ambavyo shughuli iliweza kuwa. Kwa upande mwingine ni kwamba kulikuwa kuna mijadala mingi, kila mtu aliandika la kwake kupitia maeneo mbalimbali, wengi wakikosoa kile ambacho alikifanyia maamuzi, ikiwa ni pamoja na kutokusaidiwa na mshika kibendera namba 1 ambaye yeye alikuwa upande mzuri zaidi kushuhudia lile tukio, lakini mwisho wa siku ndio hivyo inatokea na kila hali, na Hery Sasii mwenyewe unaweza ukasema ni kama alikuwa hajafanya maamuzi sahihi kwa upande mwingine, lakini yote kwa yote ni kwamba yalifanyika yaliyofanyika, lakini kwa kiasi kikubwa hakuna ambacho kinaweza kubadilisha, kama ambavyo amezungumza kocha wa KMC pamoja na benchi zima la ufundi kuhusiana na hali halisi ambacho kilitokea, lakini pia nini ambacho kingeweza kuchukua nafasi mara baada ya hapo ni hakuna, kwa maana ya maamuzi tayari yalishakwisha kuchukuliwa na hakuna ambacho kingeweza kuwa sehemu ya mabadiliko ya kile ambacho kilifanyiwa maamuzi ama kilikuwa sehemu ya maamuzi hayo, na hivyo ilikuwa ambacho kinasubiriwa ni kimoja tu kwamba tayari na penalty imetengwa na watu wamepata alama 3, wameongeza alama na kufikisha 32, ndicho ambacho kilibakia. Lakini kuhusu ni nini ambacho kinaweza kufanyika ni kwamba labda wao wafanye vizuri ama wajiandae kunako michezo mingine ijayo. Hicho ndicho ambacho kinaweza kikaa kimebaki kwa upande wao, lakini kuhusu matokeo ndivyo yalivyokuwa na dakika 90 zimekamilika, Simba 1 alama 3 na kuweza kuweka alama kibindoni kufikisha alama 32 kunako msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini kuhusu uchambuzi wa wachambuzi, na wenyewe pia walikuwa wameandika maswala kadha wa kadha, ikiwa ni pamoja na kila mtu kuweza kuandika jambo lake, lakini kubwa zaidi ikiwa ni lawama kwa mwamuzi Maheri Sassi ambaye alikuwa amefanya maamuzi ya mchezo huo ama dakika 90 za mchezo huo. Kila mmoja wetu pia kwa maana ya kila mtu alikuwa na mtazamo wake, kila mtu akitazamia kwa aina yake, lakini yote kwa yote ndio hivyo, hali ambayo ingeweza kubadilisha matokeo ilikuwa hakuna, kwa sababu maamuzi yalitakiwa kufanyika uwanjani, kwamba kila alichokifanya labda angepata maamuzi mengine kwa maana ya kusaidiwa dhidi ya kibendera ama mwamuzi wa pembeni, hayo yangeweza kuwa sehemu nzuri zaidi. Lakini kama haya ndo yaliyokuwa ya mwisho ama maamuzi ya mwisho, basi ndio yaliyokuwa maamuzi ambayo ni maamuzi sahihi mpaka pale ambako shughuli ilimalizika dakika 90 kunako dimba la Mkapa kuhusiana na matokeo hayo. Kwako wewe una mtazamo gani? Licha ya kwamba huo mtazamo haubadilishi chochote, nini kiongezwe? Kwa sababu mwamuzi Hery Sasii alikuwa amesimama nyuma ya wale wachezaji waliokuwa wakipasiana ule mpira, lakini ukitazama vibaya, kwa maana hata ambao tulikuwa tunatazama kwenye TV unaweza ukafikiri ni tukio la penalti, lakini kwenye marejeo, kwa maana ya baadaye, mara baada ya Azam TV kutupa marejeo ya hapa na pale, ndipo unapogundua kwamba ule mpira hakuushika. Lakini ndivyo ambavyo hali ilikuwa. Nini ambacho unadhani kifanyike ili kuleta mabadiliko na marekebisho kwenye kutazama matukio yenye utata kama haya, na mwisho wa siku pia kuweza kutenda haki? Simba katika msimamo nafasi ya pili, alama 32.